Kama ulidhani Yanga wamemaliza kuondoa wachezaji ndani ya klabu yao, basi umekosea. Naweza kukwambia kwamba Yanga bado kuna baadhi ya wachezaji ambao wataendelea kuwaambia tu kauli ile ya thank you, yani kuwaambia asante kutokana na mchango ambao wameweza kuutoa ndani ya klabu hiyo. Sasa kabla hatujakwenda kutazama moja kwa moja wachezaji ambao wanataja kwamba watapewa mkono wa kwaheri, wale ambao mpaka sasa hivi bado hawajatangazwa. Tunafahamu kwa siku za hivi karibuni kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kumwaga Bernard Morrison baada ya kumaliza mkataba, hawakutaka tena kumwongeza mkataba mwingine mpya. Lakini pia tuliweza kuona kwa upande wa klabu ya Yanga wakimwaga pia golikipa Eric Johora kwa kumshukuru kwa kile ambacho aliweza kukitoa ndani ya klabu hiyo. Unajua watu walikuwa wanajiuliza kwamba Eric Johora kwamba ataendelea hapo hapo, lakini pia tuliweza kuona kwa upande wa Yanga waliweza kumuondoa Dickson Ambundo, winga ambaye naye pia aliweza kumaliza mkataba ule wa miaka miwili ambao aliweza kusainiwa. Unajua watu wengi pia wakawa wanatazama kwamba hii vipi, mbona bado yupo tu. Lakini pia tuliweza kuona kwa upande wa klabu ya Yanga wakimwambia asante Abdalla Shaibu Ninja. Lakini pia hawakuishia hapo, hata pia Tuisila Kisinda naye pia aliweza kupewa mkono kwa heri. Sasa kama unadhani ndio wameishia hapo, basi nikwambie tu kwamba hapana. Kuna wachezaji wengine ambao muda wowote kuanzia sasa wataanza kuambiwa kwamba thank you. Na hii ni orodha ya baadhi ya wachezaji ambao wanafuata kuondolewa ndani ya klabu hiyo. Crispini Ngushi tunafahamu ni mshambuliaji ndani ya kikosi hicho, lakini pia ameshindwa kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakiamini. Kwa hiyo muda wowote kutokana na taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Crispini Ngushi ataondolewa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia David Bryson, taarifa namna ambavyo ilivyo, naye pia muda wowote ataondolewa ndani ya klabu hiyo, na taarifa ni kwamba tayari amejiunga na klabu ya KMC. Ina maana muda wowote tu naye pia atatangazwa. Wakati huo pia Dennis Nkane, bwana mdogo huyu, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia atapewa mkono wa kwaheri, yani thank you. Kuna uwezekano mkubwa japo akapelekwa kwa mkopo kunako klabu nyingineyo ambayo itakuwa tayari kuweza kumlipa mshahara wake wote. Lakini pia beki Mamadou Doumbia, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Mamadou Doumbia naye pia atapewa mkono kwa heri kutokana na taarifa namna ambavyo ilivyo ni kwamba Yanga hawajataka kuendelea na mchezaji huyo ambaye ameshindwa kuonyesha kile ambacho walikuwa wanatarajia. Lakini pia Zawadi Mauya, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba huenda akamwongeza Jonas Mkude na Zawadi Mauya akapelekwa sehemu nyingine kutokana na taarifa namna ambavyo ilivyo. Licha aliongeza mkataba msimu uliopita, kwa hiyo anaweza kutolewa kwa mkopo. Wakati huo pia bwana mdogo Clement Mzize ni kwamba kuna taarifa kwamba huenda pia akaondolewa ndani ya klabu hiyo na akaenda barani Ulaya kutokana na ofa ambazo zimeweza kuja na akauzwa moja kwa moja kutokana na kile ambacho ameweza kukionyesha kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Licha kuna taarifa kwamba Stephane Aziz Ki naye pia amewekwa sokoni kwa klabu ambayo itakuwa tayari kuweza kumnunua, lakini si klabu ya hapa Tanzania, klabu ambayo inatoka nje ya Tanzania, kutokana na taarifa ambayo imeweza kutoka kuhusiana na Stephane Aziz Ki baada ya Yanga kutoridhishwa sana kwa kile ambacho amekionyesha kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao thank you inafuata. Kikubwa tusubiri, usajili tayari umefunguliwa. Kila klabu inatakiwa iendelee kuboresha timu yao namna ambavyo ilivyo. Kikubwa ni kukumbushe tu kwamba subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito.